Moja, dakika moja bwana.
Naombeni mniache. Hebu.
Nakuomba. Subiri kwanza.
Ah ah.
Sikia, huyo mwache, huyo mwache.
Umerekodiwa wewe, nimerekodiwa mimi. Tafadhali wewe kaka.
Awasikia, sikia. Ah, mimi siposti kokote. Sipo.
Sitaki kuiona video yangu popote pale.
Hapana.
Nitakapoiona nitawashtaki.
Siposti, siposti.
Na wewe sitaki kukuona, na wewe pia sitaki kuongea na wewe.
Dadangu.
Jamani sitaki.
Bwana, hebu usifanye hivyo bwana. Sikia. Usifanye hivyo. Jamani dada. Kai, mwana mkorofi hivyo. Yes, sisi Mizompa again jamani, kama kawa niko Morogoro na hapa ni Morena Hoteli. Niko na mwanangu hapa, ngoja tumsikize majina yake. Mwamba, mambo?
Fresh mwanangu.
Mwanangu anaitwa nani?
Mwanangu mimi naitwa Jokes Hassan Sanzagala.
Mwanangu anaitwa Jokes. Mwamba amenicheki, ana changamoto yake na hapa ameniambia ndipo kazini ambapo anafanya kazi aliyekuwa shemeji yetu. Maana kwa sasa hivi tuseme kama vile mazingira alivyonielekeza hayako sawa, si ndio hivyo?
Ya, ndio hivyo hivyo.
Na hapa ndio kazini kwake.
Hapa ndio kazini kwake mwanangu.
Kwa direct tunamfuata shemeji tukazungumze naye.
Fresh, haina tabu.
Mwamba amenituma nikamwombee msamaha jamani kwa mama mtu wake, kwa sababu kuna mazingira yalienda tofauti, waligombana kwa sababu ya mchumba alikuta message ambazo hazikuwa sawa kwenye simu ya mshikaji, kwa alimkaushia. Hapa amenituma, umeona bwana, twende tukarekebishe. Nani namba kashanipa jamani, hapa namba nimeshapewa, kwa nampigia aliyekuwa shemeji, maana hapa ndo kazini kwake, atuelekeze yuko sehemu gani ili tuende tumtokee tujue tunafanyaje. Simu inaita jamani, simu inaita. Mambo?
Halo,
Eh, mambo
poa vipi?
fresh, uko poa?
Niko poa, habari?
Ah, salama. Samahani, nipo hapa kazini kwako, niko chini hapa, nimeingia getini, nimeelekezwa kuna mzigo nikuletee.
Mzigo wangu mimi?
Eh, mimi nipo hapa kazini kwako, niko chini hapa. Kwa hiyo nielekeze ulipo nikuletee tu hapa.
Aliyekuagiza ni nani?
Ah, kwa kweli mimi simfahamu, lakini mimi ni dereva tu wa pikipiki. Kwa hapa nimeambia tu nikuletee huo mzigo basi. Na imani ukiona mwenyewe utaujua.
Na uko sehemu gani kwa sasa?
Nimeingia getini hapa. Morena, Morena, hapa Morena eh.
Getini yani? Oh. Okay, ukisogea huko barabara kwenye jengo la upande wa pili upande wa kushoto utaniona.
Floor ya ngapi?
Jengo lenye rangi kama ya kijivu. Floor ya kwanza.
Floor ya ngapi? Floor ya kwanza. Ah, kwa floor ya kwanza. Ah, hapo anakuja hapo.
Na.
Haya. Eh bana jamani, ameniambia yuko floor ya kwanza. Sasa mwanangu, sikia, tunaenda mpaka pale, lakini tukishafika pale utaniacha mimi nitangulie kidogo, alafu utakuja utahesabu kama sekunde kadhaa, utakuja nikisha kuzungumza naye. Asije kakimbia.
Fresh, haina tabu.
Tuanze tu France. Eh bwana. Sana ni mambo haya yanachanganya sana, mambo haya waga so poa. Yanachanganya sana. Asante. Twende na lift. Watusubirie lift hapa tuondoke. Kwa kama nilivyokuambia mwanangu, tukishafika pale wewe unatulia. Mimi kama dakika moja afu mimi naenda namaliza nazungumza naye pale. Ili tujue tunamaliza vipi hili swala. Ingia France tuondoke. Hivi naitwa nani?
Anaitwa Hijrat.
Hijrat. Jamani. Ah ah. Tunakwenda kwa Hijra. Sasa sikia hapa sijui itakuwaje, maana tumekuja na lift. Bora tungekuja na ngazi huyo ataonekana. Sema utabaki nyuma nyuma. Eh, hii ya kwanza. Sikia sasa. Sijajua kwa upande gani. DOP si ujifiche, sikia jifiche kwa huku, jifiche kwa huku, jifiche kwa huku. Sijajua yuko kwa upande gani. Nimuite hapa. Nimuite hapa. Yupo kule. Oya, ndio yule alijifunga kilemba mnene mnene. Njoo muone wangu. Njoo muone. Kwenye kioo mwangalie ndio yule. Ndio yule. Tumuite au? Tumuite kwa huko. Dada. Dada. We dada. Hijra. Samani. Mimi ndo nilikuwa nakuita. Mimi hapa ndo nimekupigia simu. Eh, njoo. Anakuja mwana.
Mimi ndo nimekupigia simu samani bwana. Uko poa? Mambo?
Niko poa.
Habari?
Salama.
Unaitwa eti unaitwa nani? Kumbe wewe ndo Hijra.
Yeah, ndo mimi.
Kama umechoka sana afu kama uelewi.
Ndio nimepumzika, lakini kuna kitu sielewi.
Kwa nini, kitu gani?
Huyu anayenishuti, kwa nini mnanishuti yani?
Ah, kawaida tu, kuna ki content kidogo hapa nimekutana nacho. Kwa yani ni kichangamoto kidogo sana ambacho unaweza kunisaidia tukakiweka sawa. Ni vitu fulani tu vya kawaida sana ambavyo tunaweza kuzungumza na nini, kila kitu kitafanya nini? Kika sawa. Kwani unawaza?
Lazima niwaze. Unafikiri kuja kushutiwa kama hivi afu mtu mwenyewe hujakubaliana naye na hujui mnashuti nini? Sielewi, unajua.
Ah, mimi nitakuelekeza hapo bwana, kuna changamoto. Mimi naomba unisikilize. Kitu tunafanyaje? Mshikaji tunamjua huyo. Mshikaji tunamjua. Ah, samani bwana, samani. Ndio maana nimetanguliza samani. Si unamfahamu?
Kwa hiyo mzigo uliotaka kuniletea ndio huyu.
Ah, huyu mshikaji bwana mimi amenitafuta. Dadangu mimi ni content creator, mimi natokea Dar es Salaam.
Sikiliza, kama ni huyu ndio amekutafuta na ndio umekuja kwa ajili ya hilo, sidhani kama naweza nikawasikiliza. Kwanza msiniharibie mudi. Mudi yangu ilikuwa ni nzuri kabisa na jinsi nilivyochoka sitaki kabisa kuongea na nyinyi. Tafadhali. Sitaki kumuona mimi na yeye mkataba tushamaliza.
Dakika mbili, dakika mbili. Amenituma je nimuombee msamaha. Kuomba dakika mbili.
Sikiliza kaka. Huo msamaha mimi sina, nishasamehe mara nyingi sana, nimeshachoka. Si unanielewa?
Mimi naomba iwe ya mwisho jamani.
Hebu nisikilize kaka, tusiharibiane siku. Unanielewa?
Samani, kwa heshima yangu dadangu, mimi siko kwa ajili ya kuharibia siku. Najua upo kazini, umeona. Lakini mimi mshikaji ameniambia vitu vingi sana kuhusu wewe, mmefanya mambo mengi na nini. Ilitokea tu mistake bwana.
Hata angekuhadisia
Hivi mnagombana kwa ajili ya message tu, yani message tu zilizozikuta ndio mnagombana kwa sababu ya message dadangu.
Hata angekuhadisia maelfu ya mastori yake kuhusiana na mimi na yeye. Sitaki kurudiana naye. Kwa kifupi, mimi na wewe ni mwisho. Sitaki hata kukuona hata hapa nilipofika hapa ninaona kama kichefuchefu. Yaani naona kabisa siku yangu imesharibika. Sitaki kuonana na nyie. Jamani, wewe kama ukuja na swala la huyu, nendeni.
Mimi namuombea msamaha kwa niaba yake. Yaani namuombea msamaha kwa niaba yake. Please, dakika moja, dakika moja bwana.
Naomba niache. Hebu.
Nakuomba. Ah, subiri kwanza.
Ah ah.
Sikia, huyo mwache, huyo mwache. Sikia.
Mwache yupi sasa?
Dakika moja tu. Ah,
Umerekodiwa wewe, nimerekodiwa mimi.
Awasikia, sikia. Ah, mimi siposti kokote.
Sitaki kuiona video yangu popote pale. Nitakapoiona nitawashtaki.
Siposti, siposti.
Na wewe sitaki kukuona, na wewe pia sitaki kuongea na wewe.
Dadangu.
Jamani, sitaki.
Bwana, hebu usifanye hivyo bwana. Sikia. Usifanye hivyo. Jamani dada. Eh, mwana mkorofi hivyo.
Wewe sitaki kukuona. Na Sikutaki.
Dakika moja.
Kaka, tafadhali sitaki.
Kwani mtata hivyo jamani? Sasa eh. Oh, Jokes. Hebu njoo tuzungumze mwanangu. Eh. Njoo ngoja nizungumze na Jokes, zungumze kwanza. Kaa kwa hapa mwanangu. Kaka pole sana eh. Pole sana ndugu yangu.
Fresh mwanangu.
Bwana, kwa huu moto uliona hapo udada bwana hawezi kutusikiliza. Kwanza anataka kuchukua maiki yangu sasa kaende nayo wapi? Yaani hawezi kutusikiliza kabisa. Yaani labda yani hiyo message ambayo umeniambia hii ilikuwa iko sawa. Ilikuwa ni message inahusiana na nini?
Unajua nini? Huyu du bwana ana shoga yake. Sasa yule shoga yake mimi nilikuwa natoka naye kabla ya kwake yeye. Ila yeye hajui kama mimi nilikuwa natoka naye. Sasa siku hiyo demu katuma message mwanangu, mimi niko zangu bafuni naoga, sikashika simu yangu, message imeingia. Password anajua. Akatoa password kakutana na zile message. Ah, mwanangu mziki ndio umeanzia hapo. Yaani demu anitaki kabisa, hataki hata kuniona, afu mimi ndo nimemuelewa kinyama. Yaani
Okay, yani huyu mwanamke ulikuwa unaishi naye.
Yani alikuwa anakuja tu geto, anakuja geto, anaondoka, anakuja geto, anaondoka. Sasa ndio imetokea hivyo mwanangu.
Ah, kwa yani shoga yake ndio ulikuwa naye kabla ya.
Eh, shoga yake nilikuwa naye kabla ya, lakini kwa sijamuelewa. Sasa toka nimekutana na huyu mimi nimemuelewa vibaya, mimi nimemuelewa sana. So unajua ile mwanangu.
Hapo nimekuelewa jamani, changamoto hii ni kubwa. Kwa hapa mwanangu Jokes, nasikia cha kufanya hapa saizi hawezi kutuelewa. Kwa jinsi nilivyoona, mimi nitakuja peke yangu kwa wakati mwingine, nitakuja kujaribu bahati yangu. Wewe unasemaje?
Fresh mwanangu, mimi naomba nisaidie.
Basi poa. Francis, kate video mwana.